Kunti, nimekuja kwa jambo moja tu. Moyo wangu umegawanyika vipande viwili. Kipande kimoja kimejaa imani na kipande chingine cha pili kimejaa maumivu na furaha. Lakini haijalishi mimi kutokukwambia, inanilazimu nikwambie. Chumba hiki nimekizoea sana, japo sijawahi kuja kuishi hapa, na chumba chako kimebeba siri nzito ya mapenzi yetu. Tulifurahi na kucheka tukiwa hapa, nilipafanya kama kwangu, lakini leo hii itakuwa mimi ni mwisho kukanyaga hapa, na sio kama nitakuwa nimekuacha, bali nimeamua kubadilika kuwa Aisha mwingine. Nilikupenda kwa moyo wangu wote. Miaka miwili hii nilikuwa upande wako, hata pale ulipokuwa hauna hata mia mfukoni. Nilitamani siku moja nikione nikiwa nimevaa shela na umevaa kanzu nzuri, ukiwa umekunja goti mbele yangu kwa ajili ya kunioa. Mawazo yangu yote yameendelea kuwa ndoto. Sasa nimechoka kusubiri kesho ambayo haina uhakika. Nimechoka kuishi kwa matumaini bila dalili ya mabadiliko. Nataka heshima, nataka maisha yenye mwelekeo mzuri. Siwezi kujenga ndoto juu ya hewa. Kwa miaka miwili haujaamua chochote kile, inaonyesha wazi kuwa umeshindwa, lakini unashindwa kusema. Sina la kusema kwa wazazi wangu tena, inanibidi nirudishie imani yangu kwao.
Aisha, hapana, usifanye hivyo.
Usiseme kitu tafadhali, unanipa uchungu kwa sababu bado nakupenda, ila moyo wangu umechoka kuvumilia. Kila siku afadhali ya jana. Bora niwachie wazazi wangu, nikubali kuolewa na mwanaume alionichagulia. Tusahau yote yaliyopita na tufunge kitabu chetu cha mapenzi. Najua nimechukua maamuzi magumu yenye maumivu makali ndani yake, lakini inanibidi iwe hivi.
Aisha, hapana.
Nipo ndotoni niamsheni haraka, kama ninaota niamsheni mapema. Sijui kwa nini hata ameniacha, bado siamini kama yeye ndo amesema. Kinachoniliza so ahadi au ya nyuma nikiyakumbuka, kinachoniliza na niliza, nilimtegemea machozi kunifuta nikilia, haki yangu umeidhulumu, bila kosa umenihukumu, haki yangu umeidhulumu. Unauma moyo, unauma, unauma moyo.
Hello.
Bro, mambo vipi? Nilikwambia nitakupigia. Umesahau? Umenitisha ulivyokuwa upokee simu. Kwema lakini?
Kwema tu, tunamshukuru Mungu. Vipi, niambie.
Kama zari vile mwanangu, nimefanikiwa kuuza wale mbuzi wangu nilokuambia. Nimepata nauli bro na fedha kidogo za kujishikiza. Kesho najitupa da. Sina mpango wa kukaa huku tena. Nakuja kutafuta maisha huko, tupambane wote pamoja. Kesho natoka mapema na gari la kwanza. Hapa nilipo najiandaa, naenda kulala stendi. Sitaki kabisa kupoteza hii nafasi. Maisha ya huku ni magumu mno. Nimekaza moyo wangu, bora tu nipambane na jiji kuliko nikae kijijini nikisubiri miujiza.
Amani, kwa nini unaliforce hili swala la kuja huku Dar? Hivyo unavyodhani hili jiji la Dar lipo tu kimchezo mchezo, yaani wewe unavyofikiria kwamba ukija Dar ni kama unavyoona katika matelevisheni, basi unavyofikiri ukija huku yatakuwa ni hivyo hivyo. Hapana, nisikilize Amani, huku maisha ni magumu bro. Dar kuna life gumu, si mchezo. Asikudanganye mtu kaka, bora uendelee kukaa huko huko, pambana.
Kaka, nipo tayari bro, hata kubeba zege, lakini heri nikiwa da kuliko maisha ya huku kunte. Usinikatae ndugu yangu, wewe ndio msaada wangu. Hata nikilala chini niko tayari kwa yote, lakini najua one day yes.
Sawa, haina shida. Karibu.
Karibu. Karibu chai mume wangu.
Hii chai ina ladha ya kahawa, haina sukari kabisa. Mishola, umefanyaje?
Mume wangu, ile pesa ulionipa jana nimefanya mahitaji yote muhimu hapa nyumbani, na nikachukua pesa kidogo kwa ajili ya kumchukulia Pechi madaftari yake, maana madaftari yake ya zamani yote yalikuwa yameisha, yamejaa, na mwalimu wake alikuwa anamsumbua sana. Kwa hiyo nikaona ni bora nimnunulie madaftari.
Asubuhi yote hii na kunywa maji ya moto. Hiyo yote ni kwa sababu ya kumsomesha huyu mwanao.
Yaani unaona elimu ya mwanao ni bora kuliko heshima yangu humu ndani.
Hapana mume wangu, tofauti na unavyofikiria. Ungependa mtoto aende shuleni huku akiwa anasononeka? Nimefanya hivyo ili mradi mtoto asiwe mnyonge. Na mwalimu wake kila siku alikuwa anamchapa kwa sababu haandiki darasani somo lake.
Vyovyote itavyokuwa, mimi sijali chochote. Bishola, huyu sio mwanangu. Usipende kunibebesha mzigo ambao sio wangu. Hilo la kwanza. La pili, hela nayotoa ya matumizi idili na vitu vya hapa ndani, sio kwenda kumnunulia mwanao madaftari. Nunua sukari kwanza, madaftari ndo baadaye. Kwa hili usije kurudia tena.
Samahani sana mzee Kidagaa, lakini elimu yangu si mzigo. Mamangu ananisaidia, na hivyo ndivyo mzazi anapaswa kuwa. Alichofanya mama si kosa, na haipendezi kuwa na mizozo kisa hela sukari kununulia daftari.
Nyamaza we mtoto wewe. Wewe bado mdogo, unaelewa nini?
Kama mtoto mdogo anaongea vitu vya maana, inabidi asikilizwe.
Mjinga wewe. Kama mwanao huyu anaongea vitu vya maana, sasa leo utamwambia kwa hela ya kula ama mtakula hayo madaftari. Hiyo leo ndio mtajua umuhimu wangu mimi. Mimi nawasaidia tu hapa. Alafu unaletea mambo ya kijinga. Eti mtoto anaongea kitu cha maana, unatakiwa msikilize. Mjinga wewe. Anaongea kitu gani cha maana huyu? Haya si matusi haya. Yaani wewe unamfanya mwanao mimi anidharau. Anaona mimi mjinga. Leo mtakula jeuri yenu, wajinga wakubwa nyinyi.
Pole sana mama, umeumia?
Hapana mwanangu, wala sijaumia. Chukua madaftari yako uwahi shule, usije ukapigwa. Wahi shule mwanangu, mimi wala sijaumia. Nenda mtoto wangu.
Mimi niseme nawashukuru sana, maanake naona mahitaji ni makubwa sana. Mara nyingi wakati wa kuchukua majibu huwa anakujaga mshenga, lakini naona wewe mwenyewe ukaamua leo upige suti mpaka na mwenyewe ufike. Mimi nakushukuru sana. Maanake katika dunia tuliokuwa nayo sasa hivi wanaita dunia ya teknolojia na mambo mchanganyiko, sio vijana wengi wanapotaka kuingia kwenye mahusiano wakaweza kufuata utaratibu wa mila na desturi kama ulivyozichukua wewe. Wengine wakipenda binti ya mtu basi watamlagai lagai tu mradi yao wafanikiwe, lakini wewe umejizatiti, umefuata taratibu, umeandika barua, nimeipokea, nimeisoma mimi mwenyewe, na leo tena uko hapa Katika kufuata majibu. Hongera sana katika hilo.
Asante sana mzee wangu.
Bado tu naangalia hizo picha. Najua hujapona binti yangu, na ni maamuzi magumu sana ambayo umeyafanya. Hivyo mambo yatakaa sawa tu.
Mama, kwa sasa najiona kama kipande cha chupa kilichovunjika ambacho hakina umbo tena.
Unajua nini binti yangu, hiyo chupa unaoizungumzia ina thamani sana akishika mtu ambaye anaithamini, lakini chupa akishika mtu ambaye haithamini, hata ikivunjika haoni thamani yake. Kwa hiyo ni afadhali ilivyovunjika. Kunte sio mwanamume sahihi kwako. Kunte angekupa nini mwanangu? Kunte ni mwanaume ambaye angekuharibia ndoto zako. Hana ndoto za aina yoyote. Hivi kazi ya bodaboda kweli binti yangu inaweza wewe kukupa manufaa gani katika maisha yako?
Hata mimi mwenyewe sikutegemea kabisa kama ningepokelewa kwa amani na furaha. Unajua kwenye miji ya watu yoyote, yani unapokwenda kupeleka jambo lako afu ukasikilizwa vizuri na sehemu unafika na watu wakakupokea vizuri, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, kutokana na yeye ndio mwingi wa rehema. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Amina, amina. Amina inshallah.
Mzee Zoga, huyu bwana kijana alikuwa na wasiwasi sana.
Eh?
Huyu kijana alikuwa na wasiwasi na mashaka makubwa sana.
Eh.
Mpaka alikuwa ananisumbua, Marebe nenda kamwangalie ule binti, Marebe fuatilia jibu letu, Marebe hivi. Tumeona sasa leo tumekuja hapa, ndio maana tupo naye bega kwa bega, awe shahidi katika hili.
Majaliwa, naona rafiki yako ni mtu mmoja mcheshi sana, afu na muongeaji.
Ni kweli
Hongera ya kuwa na rafiki wa design huo. Hongera sana kuwa na rafiki wa design huo. Sio marafiki wote ambao wanaweza wakakuunga mkono kwenye mambo yako kama hivyo na kukusikiliza. Kwa hiyo hongera sana katika hilo.
kabisa, sahihi kabisa.
Au inaweza kuwapa mwangaza gani wa mbele wa maisha yenu? Naomba binti yangu nielewe, Kunte sio sahihi. Kunte ni mwanaume ambaye alikuwa anasubiria wewe uonyeshe ndoto zako, alafu wewe yeye ndo azifate za kwako. Yule sio mwanamume kabisa. Binti yangu, naomba uwe na furaha kwa hili jambo ambalo linaenda kutokea leo. Naomba uondoe fikra zote za Kunte, usiniaibishe. Na kutegemea tena, nakutegemea sana, usiniangushe kabisa mwanangu. Mimi ni mzazi wako. Wanachosema wakubwa kina maana. Naomba unielewe binti yangu.
Mama, nilitamani tuanze maisha, nilitamani nianze naye maisha, nilitamani niishi naye. Tulipanga mengi sana, Lakini yote yamevunjika, na pia ni ngumu tena na haiwezekani.
Najua vizuri kama mlikuwa na malengo mengi sana, lakini sidhani kama hayo malengo yangetimia. Hayo ni malengo tu ambayo mliyapanga, lakini sidhani kama angeweza kutimia kwa kazi ya bodaboda. Malengo yako, maisha yako, utaenda kuanza na Majaliwa. Mwanangu, wageni washafika, wapo sebuleni, hivyo usinitie aibu, twende tukawapokee, tuwaandalie na vinywaji, uonyeshe sura ya tabasamu. Umenielewa?
Na twende kwenye kilichotuweka hapa kuhusu ile barua yako.
Naam.
Barua yenu tuliipokea na nilisoma mimi mwenyewe yale nani yetu hii bwana.
Na saizi.
Salama.
Karibuni sana wageni.
Asante. Mama, shikamoo.
Marahaba mwanangu, karibu sana.
Asante.
Tulikaa na familia kama utaratibu ulivyo, tukajadili kwa pamoja ombi lenu na tukatoa majibu ambayo najua yatakufurahisha wewe, yatatufurahisha na sisi kwa pamoja.
Hebu fungua hiyo bahasha tuone bwana.
Relax mwanangu, hivi vitu vidogo sana. Nasoma.
Soma.
Habari, natumaini ni mzima wa afya. Ni mimi baba yake mzazi Aisha Mzee Zuga. Nimepokea kwa furaha kubwa ombi lako la kutaka kumchumbia binti yangu. Ili kuliendeleza jambo hili la baraka na la heri kwa Mungu, lazima tufate taratibu zote za dini na mila na desturi zetu. Mahali sasa hapa swala la mahali sasa. Mahali ni milioni 5, mkaja wa bibi 600,000, mkaja wa shangazi nao pia ni 600,000. Jumla kuu ni 6,200,000. Hivyo tunatumaini.
Malebe, hebu achana na hiyo barua kwanza. Unajua Malebe, plani zako zote tuliofanya, hii hapa umebuma. Hii umefeli, umefeli, umefeli. Mimi sikutaka iwe hivyo kabisa. Ona sasa mzee alivyokuwa serious. Mzee yuko serious, serious na ile jambo.
Relax.
Nisikilize vizuri. Mzee yuko serious na ile jambo. Alafu haya mambo ya mkaja wa mama, mkaja wa bibi yametokea wapi? Mimi sio target yangu hizo.
Relax mzee. Relax. Yaani jinsi wanavyoonekana wazazi wake Aisha, wale ni wafanyabiashara. Na katika hili wanataka wafanye biashara. Na hakuna biashara isiyokuwa na mazungumzo. Katika hili natumaini kwamba tutapata nafasi, tutazungumza nao na bei itapungua, wenyewe tu watashusha bei. Inatakiwa tu wavumilivu na bei watashusha tu wenyewe.
Malebe, tu wavumilivu. Nimekwambia nataka nipite mara moja tu kwa Aisha.
na sio kuwa wavumilivu. Lengo langu mimi sio kuoa, lengo nipite. Mambo ya gharama yamekuwa kubwa.
Ah, kweli bosi, hii gharama kweli ni kubwa sana. Kama vipi tuachine nao. Alafu kule klabu watoto wakali, alafu wakueleweka kuliko Aisha. Kama vipi hizi sisi tupotezee.
Malebe, Malebe, hivi unajua Aisha na kitu special? Au wanawake wako wa klabu ambao unaosema yeye mimi nishapitia, alafu hawana kiwango kama cha Aisha ambacho mimi nachotaka nifanye, na ndio maana natamani leo kesho nimpate huyu mtu. Mimi siwezi kukubali kwenye hili Malebe, Malebe, mimi siwezi kukubali kwenye hili. Aisha na kitu special.
Sasa bosi wangu, hapo nimekuelewa. Kuna kitu kidogo inabidi tukifanye. Tulipe mali robo, alafu kisha tutengeneze ukaribu. Tukishapata ukaribu, tutatafuta siku tutamtoa out. Napeleka shopping. Unavusha mzigo, ukishashusha mzigo anavyopenda mwenyewe, unapata nafasi ya kufanya vitu vyako, unaichapa.
Malebe, hapo ndipo unapokubali. Malebe, wewe ni kichwa, una akili sana.
Hata mkisema nini, huyu wangu simwachi, naweka pamba sikioni, maneno yenu sisikii, nimekamatika, nimependa, sina pa kutoka, yeah. Vya kwangu nampa, nimependa, bila ya kusita. Mwenzenu napungua kilo, minakonda kwa kupenda, mpaka nimebaki zero, mana vyote nishampa.